Tukaondoka. Juzi Jumapili, Jumamosi nikapigiwa simu na watu wa kule nyumbani.
Bwana
Bwana mwenzako huku amemkuta vipi? Sasa bwana, urafiki yako alikuwa penzi sana. Sasa huyu alikuwa anakunywa sio pombe kali ambazo walau zimeidhinishwa.
Zimethibitishwa zile kwamba bwana kunywa kwa kiwango.
Alikuwa anakunywa pombe kali za kienyeji.
Zile hatari.
Achana na pombe kali sijui za kienyeji kama mbege sijui togwa nini. Pombe kali za kienyeji inamaanisha kuna gongo zile alikuwa anakunywa zile.
Ndio kitu kinaitwa gongo.
Kwa hiyo nikaambiwa bana, huyu rafiki yako alipiga siku 3 mfululizo bila kula, na alikuwa yuko ndui masaa 24 siku 3.
Bana.
Kwa hiyo asubuhi anaamka anaenda sehemu anapata, anaongeza anaongeza.
Bana. Anaongeza. Wanasema ngoja nitoe roki.
Kwa hiyo kilichotokea, walimkuta tu asubuhi ndani kwake amekauka.
Bana.
Amekauka kabisa.
Du.
Yaani haongei, ameshamaliza. Wamekuta tu alitapikia damu kwenye godoro kidogo na nini, lakini wakasema huyu mtu alikuwa anaishi nyumbani kwa mama yake.
Tayari.
Kwa hiyo akasema alikuwa na utaratibu, akirudi jioni akiwa zimemzidi sana, anamgongea mama yake pale, anampa chakula, walau anapooza, analala.
Mambo yanakaa vizuri.
Kwa hiyo mama yake anasema siku 3 mfululizo hajagonga kuomba chakula hapo.
Bana.
Kwa hiyo maana yake alikuwa anaishi bila kula, lakini alikuwa kila akiamka asubuhi anaenda kupata vitu. Kwa hiyo jamaa tumempoteza hivi hivi kwa sababu ya pombe hizi.
Kwa sababu ya issue hizi ambazo zimezungumzwa.
Kwa sababu hatujui kwa imeathiri kiasi gani, lakini nimeambiwa haikuwa mara ya kwanza, amewahi kulazwa. Mama yake aliwahi kuhisi kafariki baada ya kumuona kazimia zaidi ya masaa 4.
Ndio. Piga sana vyombo kapitiliza ile.
Baadaye wakaenda wakakuta alipitiliza vyombo bila kula, wakajitia daktari jitihada zao, wakamwamsha, baadaye akazinduka, akapewa msosi, kila kitu, dawa, akarejea, lakini ulikuwa ndio utaratibu wake.
Oh. Kwenye masuala ya vyombo.
Kwa hiyo nilivyosikia taarifa jana bungeni nikasema, yani hili ni jambo ambalo alitakiwi tu waziri kusema linafanyiwa kazi, linatakiwa lianze kufanyiwa kazi.
Liishie juu kwa juu. Ndio nakwambiaje mjomba, of course ni kweli kuna sababu nyingine ambazo zinapelekea tatizo hili ambalo jana lilikuwa gumzo bungeni pia. Lakini kwa kiasi kikubwa watazame katika upande huu wa pombe hizi ambazo ni kali kupitiliza, hasa zile za kienyeji ambazo wakati mwingine zinapigwa marufuku.
Kali sana.
Kule mtaani zimekuwa maarufu sana, na kuna mtu mwingine akinywa hizi za kawaida halewi, kwa inabidi mpaka apige hivi vyombo vikali ndo aende sawa.
Ndo aende sawa.
Mbaya zaidi, umeona ulichotoa mfano hiko, mimi nakiona pia hata mitaani kwangu huko, umeelewa? Yaani ukiwa unarudi hivi unakuta vijana tayari yani washapendeza, au ukiwa asubuhi ile unakuta washapendeza, lakini huyo mtu amependeza kuanzia asubuhi mpaka jioni, ikifika asubuhi tena anakuambia natoa loki, naongezea pale.
Ndio. Anatoa tena.
Sasa hizi pombe kali wakati mwingine lazima kuwe na utaratibu fulani, na hiki ambacho amekiuliza mheshimiwa mbunge, kama wakikikazia vizuri serikali itafika mbali.
Sisi ambao tumepita pita kidogo kuona wagonjwa hospitalini na wapi, ukipewa stori za madhara ya hivyo vitu unaweza ukatoka hapo ukaenda kuwapiga ndugu zako makofi ambao wanatumia hivyo vitu kwa sababu wanawaletea matatizo.
Acha. Alafu mbaya zaidi, ukiangalia hata bungeni ilikuwa mjadala kwenye issue pia ya kutibu tatizo lenyewe na kufanya ule mchakato wa kubadilisha damu ile, ule mchakato wenyewe gharama ambayo iko juu.
Gharama sana. Waga anazungumza sana Profesa Janabi.
Sijui umeelewa sasa?
Janabi waga anataja paka bei ili mtu aogope, lakini
Sasa kuna mzigo huo jamaa wenyewe ndo wanaupenda. Kabla ya kunywa lazima ufunge kwanza.
Sasa wewe sasa zile sasa wewe mwenyewe tu unaona kabisa kwamba huu mzigo haukai tumboni bado unaunywa yani.
Unafunga kwanza. Unafunga kwanza miguu huku, suruali.
Jamani.
Alafu ndio unakunywa kitakacho.
Ndio unakunywa.